Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Nisomee kitabu cha Mwanzo sura 49, Mwanzo 49 mstari ule wa 26, nisomee kwa sauti.
Mwanzo sura 49 mstari wa 26.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Mungu mkuu. Mibaraka ya baba yako
Mibaraka ya baba yako, sio baba wa ukoo, baba wa kiroho.
imepita mibaraka ya milima ya kale.
Oh. Imepita, yani mibaraka ya baba yako kiroho imepita mibaraka ya milima ya kale.
Ndiyo.
Endelea.
Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
Na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
Ndiyo. Amen.
Baraka za mtu zinakaa kwenye kichwa chake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Andika mafuta ya ukombozi wa utosi wa kichwa na wayo wa miguu. Mafuta ya ukombozi wa utosi wa kichwa na unyayo wa mguu. Sema amen. Tuendelee.
Juu ya utosi wa kichwa chake,
Juu ya utosi wa kichwa chake.
aliye mkuu kati ya ndugu zake. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee tena Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 16.
Kumbukumbu la Torati sura 33 mstari wa 16. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na kwa vitu vilivyo bora vya nchi.
Vitu vilivyo bora vya nchi vitakufuata wewe.
Amen. Na kujaa kwake na ardhi na urathi wake, na urathi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ije baraka juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake, aliyetengwa na nduguze.
Uradhi.
Amen.
Aliyetengwa na nduguze, baraka zake zinakuja tangu utosi wa kichwa mpaka unyayo.
Amen.
Hata kama walikutenga, hata kama unaona chochote kile ambacho kwenye maisha yako unaona kama umepungukiwa, lakini kupitia mafuta ya utosi mpaka unyayo, Yesu anaenda kukukamilisha leo. Yesu anaenda kukukamilisha leo. Yesu anaenda kukukamilisha leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo hii ninaachilia baraka kwenye utosi wa kichwa chako mpaka unyayo.
Ndiyo. Ninapokea kwa jina la Yesu.
Yesu akutendee mema.
Ninapokea mema.
Sema amen.
Amen.
Unajua, shetani anapotaka kumshambulia mtu, anaanzia kwenye utosi na kwenye unyayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ndio maana watu wengi wana matatizo ya kuumwa kichwa.
Ndiyo.
Na watu wengi sana huwa wanasikia miguu inawasha, mara inachoma choma.
Ndiyo.
Kuna wengine wanaumwa si kwenye visigino, si kwenye dole gumba, si kwenye nyayo. Kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu lile eneo ni eneo ambalo ndipo kuna mawasiliano makubwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Mtoto anapozaliwa, mtoto anapozaliwa,
Ndiyo. Ndiyo.
utosi wake unakuwaje? Ule utosi unafanya nini?
Unacheza.
Unacheza hivi.
Ndiyo.
Na wamama sijui wanalindaje ule utosi unakuwa mtoto haumii. Lakini utosi unakuwa laini, unacheza namna hii. Baada ya mtoto kuzaliwa na kukatwa kitovu, kinachobaki ni utosi.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Hata Ayubu alipopata majaribu akapigwa na yale mapigo, shetani alianza kugusa utosi mpaka unyayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nisomee Ayubu sura ya 2 mstari wa 7.
Shetani akatoka mbele
Shetani akatoka mbele
za uso wa Bwana Yesu, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu
uso wa Bwana Yesu, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu wayo wa mguu
hata utosi wa kichwa.
mpaka utosi.
Amen.
Okay, ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Nyayo ni mlango mkubwa wa mawasiliano.
Amen.
Ndio maana hata ukawa unatembea ukaguswa na kamwiba kadogo tu ta kwenye nyayo, unasikia mpaka utosi, kwa sababu nyayo zinabeba mawasiliano makubwa sana.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana wachawi wanachukuaga nyayo za mtu.
Ndiyo. Amen.
Yaani mtu akitembea kama ni kwenye mavumbi, akitembea namna hii, wanachota ule udongo na wanaharibu maisha ya mtu kupitia nyayo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Yesu ni Alfa Yesu ni utosi na ni nyayo.
na Omega. Amen.
Na leo hii ulinzi unakuwa kuwa juu yako.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari, sura ya kwanza mstari wa 6 na
Isaya sura ya kwanza mstari wa 6.
mstari wa 6.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Hey.
Tangu wayo wa mguu hata kichwani,
Tangu wayo wa mguu hata kichwani
hamna uzima ndani yake.
hakuna nini?
Uzima.
Uzima. Hii ni madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Leo unapokea uzima kuanzia nyayo mpaka utosi.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Sema amen. Endelea.
Amen. Bali jeraha na machubuko.
Bali jeraha Subiri kwanza. Jeraha.
Ndiyo.
Unaweza ukawa mwilini huna jeraha, lakini una majeraha katika moyo wako.
Amen. Amina.
Una majeraha katika akili yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Una majeraha katika mwili wako na yanakutesa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo Yesu anaenda kuondoa majeraha hayo.
Amen.
Sema yanafutwa.
Yanafutwa majeraha yote Na machubuko.
Majeraha yote. Endelea. Na machubuko.
Ndiyo.
Endelea.
Na vidonda vitokavyo usaha.
Na vidonda vinavyotoka usaha.
Ndiyo.
Endelea.
Havikufungwa, havikuzongwa zongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Havikufungwa, havikuzongwa zongwa, wala Havikulainishwa kwa mafuta.